Israel na Hezbollah wanakaribia makubaliano kusitisha mapigano huko Lebanon. Makubaliano ya siku 60 yanapendekezwa kusitisha mapigano kati ya Israel na wanamgambo wa Lebanon wanaoungwa mkono na Iran, Hezbollah. Inasemekana ni pamoja na kuondolewa kwa vikosi vya Israel kutoka kusini mwa Lebanon na kukomesha uwepo wa Hezbollah katika eneo hilo. "Tunaamini tumefikia hatua hii ambapo tumekaribia," msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani Bwana John Kirby alisema, lakini aliongeza kuwa hatujafikia bado. Marekani na Ufaransa, washirika wa muda mrefu wa Lebanon, zimehusika katika kutafuta usitishaji wa mapigano. Inasemekana mara nyingi kuwa saa yenye giza zaidi ni kabla ya mapambazuko. Kumekuwa na kuongezeka kwa majibizano ya risasi kati ya Israel na Hezbollah, kama vile pande hizo mbili zikijadiliana kuhusu maelezo ya mwisho ya mpango huo. Mara ya mwisho ilikuwa ni siku ya Jumapili ambapo makombora 250 ya kutoka nchini Lebanon yaliyorushwa na Hezbollah yalirushwa huko Israel, huku mengi yakizuiliwa, lakini mengi yakileta madhara huko Tel Aviv, huku jeshi la anga la Israel nalo likiendelea kufanya mashambulizi ya anga kwenye maeneo yanayoshukiwa na Hezbollah na maduka ya silaha huko Beirut na kwingineko. Makubaliano hayo yatajumuisha ongezeko la uwepo wa jeshi la Lebanon katika eneo lililoachwa na Israel na Hezbollah, kwa mujibu wa mwanadiplomasia wa nchi za Magharibi ambaye alizungumza kwa sharti la kutotajwa jina. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasemekana kukubaliana na mpango huo, lakini kimsingi yeye pamoja na naibu spika wa bunge la Lebanon Elias Bou Saab alisema, akinukuliwa na shirika la habari la Reuters, kwamba sasa hakuna vizuizi vikubwa vya kusitisha mapigano. Lazima watu wakae meza moja na kuona ni namna gani wanaweza wakamaliza uhusiano mbaya baina yao. Hata hivyo, kundi la Hezbollah linapigana kwa ajili ya kuwalinda watu wa Gaza. Hata hivyo, Hezbollah imekuwa ikipigana na Israel kwa ajili ya kuwalinda watu wa Gaza ambao ardhi yao imetekwa, kadhalika na upande wa kusini mwa Lebanon ambapo kumekuwa na uvamizi wa ardhi uliofanywa na watu wa Israel. Lebanon imekuwa chini ya mashambulizi makali ya makombora kwa Israel kwa muda wa wiki mbili zilizopita, ambapo zaidi ya watu 4,000 wameuawa na wengi wamejeruhiwa na wengi wamehama makazi yao na wengi ikidaiwa kwamba wameelekea huko nchini Syria. Hii ni kwa sababu ya mzozo wa sasa kati ya Israel na Hezbollah, chama cha kisiasa cha wanamgambo ambao wanaishi kusini mwa nchi hiyo. Wanamgambo hao wa Hezbollah wana nguvu zaidi kuliko jeshi la kitaifa la Lebanon na wanaungwa mkono na watu wengi, haswa miongoni mwa Waislamu wa Kishia wa taifa hilo. Lakini sio shirika rasmi la serikali, lakini limekuwa jeshi kubwa ndani ya Lebanon katika miongo minne iliyopita. Hata hivyo, historia yake ni kubwa mno, lakini kiuhalisia kundi hili wakati huu limekuwa kama mhimili wa Lebanon katika mapambano dhidi ya Israel. Hezbollah ilianzishwa kama wanamgambo wa Kiislamu wa madhehebu ya Kishia miaka 1982 wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Lebanon ili kupinga majeshi ya Israel ambayo yalikuwa yameikalia kwa mabavu eneo la kusini mwa Lebanon mwaka huo, na imekuwa na silaha nyingi na imekuwa ikifadhiliwa na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na Hezbollah, ambayo wakati fulani ilikuwa inataka kutangaza eneo la Lebanon kuwa nchi ya Kiislamu kama ilivyo Iran, lakini pia iliapa kukomesha ukaliaji wa Israel kusini mwa Lebanon na maeneo ya Palestina, na mwaka 2009 ilitoa ilani mpya ambayo haikurejea kuunda serikali ya Kiislamu, na hata hivyo ilidumisha msimamo wake dhidi ya Israel. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Lebanon vilipoisha mwaka 1990, pande zote zinazopingana zilivunja uhusiano mbaya, na mwisho wa siku kila upande ukaingia serikalini na mwisho wa siku kuilinda nchi. Lakini pia wakati huu Hezbollah ikisema kwamba inawapigania watu wa Gaza kutokana na kile kinachofanywa na Israel katika kuwaumiza, kuwaua na kuwatesa watu katika ukanda wa Gaza, na hili wanasema limesababisha miaka ya nyuma kutekwa kwa ardhi yao na hata wakati huu, na wanasema hawako tayari kuona hili likiwa linaendelea. Na hivyo katika kipindi hiki ni kipindi ambacho Marekani pamoja na Ufaransa na mataifa mengine yamekuwa yakifanya mazungumzo ya ana kwa ana na viongozi kutoka Israel pamoja na Hezbollah, na wakati huu wamekubaliana kusitisha vita kwa muda wa miezi miwili sawa na siku 60 ili kupisha usalama katika maeneo hayo, lakini pia kuendelea na mazungumzo zaidi, kwani vita vimekuwa vikiathiri kwa kiasi kikubwa pande zote mbili, kwa maana ya Israel pamoja na upande wa Lebanon.
Basi nao una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.